Filamu inaanza. Huyu mshikaji anaitwa Jeli na huyu ni mama yake. Mama yake anamfokea sana mshikaji, mke wake adaki ujauzito. Mama, najua Mungu akipenda sawa, Mungu akipenda, Mungu akipenda, mimi nataka mjukuu mama yako sawa. Huu ni mwaka wa 10 upo kwenye ndoa, huna hata mtoto. Mke wako hana hata dalili za kudaka ujauzito. Mama, najua, lakini natakiwa uwe mvumilivu. Mungu siku akipenda tutapata mtoto, ni majaliwa tu. Kukosa basi. Akapiga makofi pale mama. Basi mshikaji anaishi na mke wake anaitwa Rita. Wako kwenye ndoa takribani miaka 10 hawana hata mtoto. Mume wangu, sasa mamako anasemaje? Mi nachoka ujue, naumia nikiwa kama mwanamke naitwa Gumba na mamako atakuja siku moja kunifukuza hapa. Najua mke wangu Rita, kila kitu kitakuwa sawa. Umeona eh? Basi mshikaji anampenda sana mke wake hapa na akana mtuliza hapo kuwa kila kitu kitakuwa sawa kwenye ndoa. Kwa sasa nitakiwa tu avumilie. Sasa mzigo unatudondosha siku ya asubuhi. Leo akiwa jikoni anaandaa mapochopocho, mara mama mkwe huyo hapo. Ah, mama, nini mama yako nani? Sikia, la sivyo nataka mjukuu, la sivyo ondoka kabisa. Kama umemloga mtoto wangu nitajua tu. Basi leo hii mama akawa anasafiri kuelekea kijijini huko, akasema nawapeni mwezi mmoja, mtoto nisipomuona namleta mwanamke mwingine. Ah, mme wangu bae. Mshikaji akasema ah, I love you, I love you baby. Basi waye. Sasa mshikaji akawa amerudi mida usiku. Mwanamke akawa anataka tendo la ndoa. Sikia mme wangu, basi nahitaji, najua unataka mtoto haraka, lakini Mungu kama hajataka basi tutapata tu siku Mungu akitaka, sawa. Lakini baby, angalia wanavyotucheka majirani, mama yako ananizi yake kwa mimi mgumba. Basi leo hii asubuhi ameenda kuchukua kipimo cha mimba, bado ujauzito hajapata, hakuna hata dalili zozote zile. Kwa kweli mwanamke Rita anapitia kipindi kigumu sana, na hapa akawa anafikiria inakuwaje sasa mama mkwe akija na mwezi ndio unakaribia. Leo hii asubuhi mdogo wake ametoka chuo anakuja. Huyu mdogo wake anaitwa Uju. Oh, Uju, karibu sana. Sawa dada, lakini inaonekana hauko sawa. Ndio mdogo wangu Uju, siko sawa. Yaani hapa napokuambia mama mkwe alikuja hapa akadai mjukuu wake, lakini ndio hivyo nimeshindwa kudaka ujauzito. Dadako napitia kipindi kigumu sana. Ah, dada najua mipango ya Mungu bado. Mipango ya Mungu ikiwa sawa utapata tu huyo mtoto. Ndio najua mipango ya Mungu bado, lakini hapa nitakiwa nitafute hata mbinu mbadala. Ah, dada sikia, mbinu mbadala hakuna zaidi tu ya kupiga maombi basi. Sasa mshikaji leo amerudi kutoka kazini. Uju akawa anasema shemeji, kila kitu kiko sawa. Sasa hivi nitakaa kama wiki moja hivi kwenye likizo, maana tayari tumepewa likizo ya wiki moja. Basi akawa anacheka hapo nini, akamwambia sawa, karibu sana. Sawa kaka, na enjoy sana. Kuna kitu ambacho nataka nikakuandalia hapo. Kama unavyojua dadako anapenda sana utani. Haya, sasa mida usiku kama kawaida, mwana anakuja kitandani anamkuta mke wake ana huzuni. Baby, mbona una huzuni? Mshikaji akavua kwanza miwani akamwambia sikia, kama ni kuhusu tu kupata mtoto acha kabisa kufikiria. Ndio nafikiria. Wewe unafikiri inakuwaje sasa? Unaona kama vipi tumtafute mwanamke ambaye atakuja kutudakia ujauzito ili tu kama vipi mambo yawe sawa. Mshikaji aenda kupunguza uzito. Kwa hiyo sasa kila siku tunashiriki mapenzi tu mapenzi tu na hatupati huu ujauzito. Mshikaji akasema tutapata tu. Sasa huwezi kuamini. Sasa mwezi umepita, mama hajaona mjukuu wala dalili za ujauzito. Leo amemleta mwanamke mwingine anaitwa Ada. Mama huyu ni nani? Ah, huyu ni mke wa mwanangu Ujeli. Ah, ndio hivyo nilivyokuambia kwamba mwezi umeshapita hujadaka ujauzito. Kwa hiyo nimeamua nimlete huyu awe mbadala. Sikia, Ada, hem ngoja kwanza kaniandalie juisi mama mkwe wako sawa? Fanya haraka najua tu mimba tu siku mbili umedaka sawa. Haya, hapa kapiga simu. Mume wangu Jeli, mama mkwe wako amekuja hapa sasa, inakuwaje sasa? Amekuja na mwanamke mwingine, kwa kweli aweza kuchukia. Mwana amepata taarifa akiwa kazini. Anakuja huku ana hasira kinoma, moja kwa moja mpaka ndani huko. Sasa mwanangu, najua tu mme wako huyo hapo. Jamani, mme, nani mme wako wewe? Ah, sikia mwanangu, usijali sawa. Mama, kama umeniletea huyu ndo mwanamke ambaye unataka nimuoe, hapana, siko tayari. Mimi nina mwanamke wangu huyu hapa. Ah, baby, sikia, mama amemleta huyo mwanamke eti nimuoe. Ndio, nimemleta muoe. Kwa nini akiwa unafanya hivyo mama? Ndio, lazima nifanye hivi ili kulinda heshima ya familia yetu. Hivi unafikiri wewe huyu mwanamke mgumba mchawi wa nini anatafuna watoto? Mama, huyu sio mgumba. Mungu bado hajapenda kupata siku tupate mtoto ana maana yake. Sasa mshikaji akawa anamfokea mama yake. Binti ana utaratibu akamfuata akamwambia, sikia mume wangu, usimfokee sana mama yako. Yule ni mama yako sawa, acha kabisa kumfokea sawa. Kazungumze naye vizuri tu, kila kitu kitakaa sawa.
Basi akaja hapa, mama, naona tuzungumze tu. Basi akawa amekuja hapa binti Lita. Lita akawa anamwambia mama, akanaswa kibao pale. We mpumbavu, nani mama yako? Umeenda kumloga mtoto wangu eh? Sikia mwanangu, mimi nakwambia utaoa tu. Mama, sasa umempiga huyu, sasa nataka huyu mtoto atoke hapa. Hawezi kutoka, yani Ada ndio atakuwa mke wako. Mama, nimekwambia hivi, kama vipi na wewe utoke hapa? Sikia, niache huko. Sasa mwana akapaniki hapo, akadai kuwa huyu Ada atoke. Sasa akaweza kumfukuza nje huko. Mama akasema, mwanangu, usije ukaua, huyu ndio mke wako. Baada ya kutolewa nje na mabegi, mama akanasikitika hapa. Mama, natambua mtoto wako anipendi, kwa hiyo naomba tu nauli mimi nirudi kijijini kwetu nikaendelee kulima magimbi. Mwanangu, haiwezekani. Yaani urudi kijijini wakati umekuja mjini. Sikia, mimi naenda kuweka kwenye nyumba ya jirani, lazima tu atakupenda. Sasa huku mshikaji akawa anasema, sikia, nilichoamua kukifanya ni kizuri kumfukuza huyu binti. Lakini Lita hakufurahishwa na hicho kitendo, akasema, mume wangu, tuombe Mungu tu tupate ujauzito. Lakini akaja tena kumwambia hapa, sikia mume wangu, umeona jinsi tunavyodhalilika? Ndio, najua tunadhalilika. Sasa unafikiri tumtafute nani ambaye atatudakia ujauzito? Kuna wanawake ambao wakulipwa, watudakie tu ujauzito, tuwalipe, kila kitu kiwe sawa, kwa sababu mimi sasa hivi sitaki tena kunyanyasika na mama mkwe wangu. Nampenda sana mama mkwe wangu, lakini ndio hivyo, na yeye anamtaka mjukuu. Hebu naomba tufanye hivyo, tumlipe mtu atudakie ujauzito. Mume wangu, sikia kipenzi, basi mimi niko tayari, kila kitu kitakuwa sawa. I love you baby. Basi mwana akasema yeye yuko tayari kutafuta huyo mtu. Sasa akaja kumwambia mama yake hapa, kumshirikisha mama, mimi nataka tumtafute mtu adake ujauzito, tuadapt. Mama akasikitika sana, mwanangu, kwa kweli miaka hii kweli imekuwa ni hatari. Sikia, mimi nataka mwanamke atakaye kudakia ujauzito ndio ambaye muoe, la sivyo naenda kumchukua yule mwanamke wa kijijini, maana yeye sio mgumba, amezaa watoto wawili. Mama amezaa watoto wawili ndio tunamleta. Kabla movie yetu haijaendelea, kuna mchongo nataka nikupatie hapa mwanetu. Je, unafahamu siri ya afya yako? Wanawake wengi hupata mimba bila kutarajia, huku wengine wakihangaika kupata watoto kwa kutojua siku zao sahihi za rutuba. Sasa ondoa hofu kabisa mwanetu, tunakuletea Smart Woman app ya Kiswahili ya kufuatilia mzunguko wako, kujua siku zako za hatari na kujilinda na aibu ya kuingia hedhi ghafla mbele za watu. Ingia sasa Play Store, search Smart Woman app na udownload bure kabisa. Link ipo kwenye description, mstari wa kwanza kabisa. Pakua leo na sasa tuendelee na movie yetu. Ndio, kwa sababu tumethibitisha anazaa. Unajuaje? Je, kama amezaa tu hao watoto ndo uzao wake wa mwisho? Wewe mpumbavu nini wewe mtoto wangu? Sikia. Mimi nimekwambia hivi, huyo namleta, yani ukitaka nisiwe mama yako tutaona. Sasa siku zikawa zinapita, miezi, mwana anakuja kucheki kipimo cha ujauzito, hakuna hata dalili zinazoonyesha mke wake anadaka ujauzito. Aisee, aliweza kuumia. Aisee, alilani kweli hiki kitendo. Ina maana mke wangu atakuja kudaka ujauzito lini? Da, au atakuwa ni mgumba? Sasa leo hii mzigo unatutupa hapa, akiwa na mawazo ambayo yamepitiliza aisee. Sasa amekuja mwana hapa. Sikia, najua unakuwa unawaza sana kuhusu ujauzito. Tutapata tu. Tutapata lini? Kila siku tutapata. Tutapata lini? Mimi nachoka. Usichoke, eh? Wewe umkumbuki yule binti wa kwenye Biblia alikaa miaka mingapi hajadaka mtoto na mwisho wa siku amedaka ujauzito akiwa mzee? Kwa hiyo unataka useme kwamba mimi nitakuja kudaka nikija kuwa mzee? Hapana, sijamaanisha hivyo. Kwa hiyo mume wangu umemaanisha nini sasa? Au na wewe una nizi yake kwamba mimi ni mgumba, unanitukana? Hapana, mimi siwezi kukutusi, nakupenda sana. Basi unaambiwa kwamba akawa analia pale. Sasa unaambiwa kwamba amemfuata mdogo wake, akamwambia mdogo wangu, nakuomba kitu kimoja. Ehe, ndio. Umesema kwamba wewe haudaki ujauzito, unataka nikusaidie nini? Mdogo wangu, nataka nikusaidie kitu kimoja hivi, yani ambacho wewe unisaidie. Nahitaji unisaidie wewe, sio mimi nikusaidie. Nataka udake ujauzito. Unidakie ujauzito kwa mume wangu. Da, I say, bidada hakutaka kabisa kuamini uju. Sasa amemfuata mume wake. Akasema, mume wangu sikia, najua una pesa za kumlipa huyu mwanamke, mimi nitamwomba mdogo wangu atudakie. Akamfuata tena hapa jikoni. Wewe sikiliza dada, mimi mipango yako hiyo ya ovyo mimi sitaki. Siwezi kudakia ujauzito eti wewe. Ndiyo mdogo wangu, naomba fanya hivyo kwa ajili ya familia. Unajua anazalilika dada yako. Ndiyo unazalilika, lakini na mimi nina mipango na mchumba wangu utakuja kuoana. Kwa hiyo inakuwaje? Sikia, ukizaa tu mara moja haina shida. Ukishazaa na kuomba afanye hivyo. Aliweza kumbembeleza mdogo wake aweze kumdakia ujauzito. Mida usiku mwana anarudi kutoka kazini, anamkuta mpenzi wake analia tu. Baby sikia, mimi nimekubali. Kwa hiyo fanya tu hivyo. Yaani nimekubali kila kitu, kazungumze naye. Akasema sawa, nitazungumza na mdogo wangu ili ushiriki naye tendo la ndoa ili tuweze kupata mtoto. Maana mama yako hapa, la sivyo sijui itakuwaje.
Sasa leo hii unaambiwa ikabidi mshikaji amkalishe kikao hapa, kana muuliza uko tayari? Bidada kana lia akasema kwa ajili ya dadangu tu ambaye nimebakiwa naye ndo aliyenisomesha, mimi niko tayari. Niko hata tayari kufa kwa ajili yake. Basi bidada anakuja kumuoa hapo. Sasa huku anakuja kubembeleza mshikaji kwa akubali. Mshikaji akawa anakataa kataa. Mimi nitawezaje? Sikia mume wangu, wewe utaweza tu sawa. Hebu nakuomba fanya mara moja tu sawa. Mimi najua mimba ina leo yupo kwenye mizunguko yake, yani ni siku zake za kudaka ujauzito. Tafadhali mume wangu. Ah, mimi siwezi bwana. Sikia mume wangu, hebu naomba fanya hivyo. Mimi niko tayari. Basi mshikaji akakubali. Akasema ah, sawa, mimi niko tayari. Akamfuata chumbani kwake. Dada, uko sahihi kabisa kuzungumza hili jambo? Ndiyo, niko sahihi, acha kigugumizi. Sasa anamfuata mshikaji, mshikaji akasema basi sawa, kama vipi mimi niko tayari, kamwambie tu aje. Bidada akasema sawa, ngoja niende. Mwana akasema lakini haitakiwi wewe uwepo. Bidada akasema lazima niwepo nione mnavyonjunjana bwana. Je, ukimzidisha mimi nataka tu umwage basi usizidishe. Msela akasema basi sawa, lakini da, aisee ni ngumu. Najua ni ngumu lakini kwa ajili ya familia yetu. Mwana akasema sawa basi wewe nenda kamlete na wewe njoo ushuhudie jinsi ninavyopiga mechi hapa. Basi bidada anataka awepo na yeye akaenda kumchukua mdogo wake, mdogo wake kinyonge inabidi tu aje huku. Sasa mshikaji anashangaa jinsi alivyopisi mdogo wake ese. Unaambiwa kwamba mwana yuko ananjunja, bidada anasikilizia tu. Se lo inamuuma vibaya mno. Yaani mdogo wako analiwa mbele yako ese. Basi asubuhi mapema mdogo mtu anaenda zake chuo. Akana msindikiza pale msela, akana angalia dodo jinsi ilivyo tamu aise kuliko hata dada yake. Sasa msela leo anakula tambi wakiwa na mke wake hapa. Mke wake akasema kuwa sasa hivi naenda kuitwa mama. Mshikaji akasema ndio. Simu yake ikaita. Unasema nini? Mama amepata ajali, amepoteza maisha. Aise, huwezi amini, mwana anapata taarifa kuwa mama yake wakati anarudi kijijini aliweza kupata ajali. Kwa mwisho wa siku amepoteza maisha. Wametoka kwenye mazishi, siku zikapita na wanarudi leo mjini. Aise, msela ndo hivyo amepoteza mama yake mpendwa. Sasa unaambiwa familia ikawa inampa pole pale nini na nini. Mwisho wa siku msela anaenda zake kulala, ndo hivyo anakuja zake huko kitandani anakuwa na huzuni. Mke wake anamfuata. Aisee Jeli, acha kuwa na huzuni, Mungu ndo amependa sawa. Achana na mambo ya kulialia. Mama yako ameshafariki, au machozi hayawezi kumrudisha mama yako duniani. Sasa leo hii hapa mdogo mtu akamwambia dada, kwa sababu ulikuwa unadaka mimba kwa ajili ya mama, naomba nikatoe ujauzito. Hivi wewe una kicha? Mimi siwezi kukupa pesa ukatoa ujauzito. Siko tayari. Akamnasa kibao pale. Wewe mpumbavu mdogo wangu, unataka ufe? Sikia, hiyo mimba mimi nataka huyo mtoto nimlee. Kwa hiyo sasa sitaki utoe ujauzito huo. Sasa msela anarudi kutoka kazini anamkuta bidada analia. Eti Anita, Nita amenipiga kofi mimi Lita. Lita sio akunipiga kofi mimi mdogo wake. Nilifanya vile kwa ajili ya upendo ili mama mkwe wake amuone yuko sahihi. Sasa eti sasa hivi ananinasa kisa tu nimemwambia nikatoe ujauzito huo. Msela akasema sawa, hebu ngoja nikazungumze naye. Ndio kazungumze naye. Mimi huyu yani simtaki tena, sio dada yangu. Sasa msela amekuja chumbani huku. Bidada akasema karibu mume wangu. Mwana akasema kwa nini unampiga sana mdogo wako na unamlazimisha katoa ujauzito? Ule ujauzito si ni wewe ulisema hautaki, sasa kwa nini unataka hivi? Sikia, mimi sijasema akatoe ujauzito. Mimi nimesema asitoe ujauzito. Sasa yeye analazimisha kwenda kutoa ujauzito. Sasa msela akamfuata akasema kumbe wewe ndio unataka kutoa ujauzito? Ndio shemeji, mimi sasa ujauzito huu wa nini? Mimi siutaki. Mimi ndo nataka nikautoe hivyo. Mwana akasema tafadhali usiende kutoa. Muda huo anafika dada yake. Dada yake akawa na pressure akasema wewe ukitoa ujauzito mimi nitakufa. Hata kama utakufa mimi nautoa huo ujauzito na kila kitu, hakuna kitu. Hapo hapo bidada pressure nini, mshikaji inabidi amkimbize chumbani, akampigia daktari wa familia. Daktari akaja hapa. Sasa msela dokta akamwambia yuko sawa tu, lakini kuna kitu ambacho nimekigundua katika mwili wake. Mwana akauliza sasa kitu gani hicho? Dokta akasema ana ujauzito. Ana ujauzito? Ndio, ana ujauzito wa miezi miwili. Miezi miwili? Sasa mbona tulikuwa tunapima ujauzito ulikuwa huonekani? Sijui mlikuwa mnatumia vipimo gani. Basi unaambiwa kwamba msela amekuja na furaha. Bidada hajui. Sasa mwana akamwambia sikia, tunaenda kupata mtoto. Ndio najua. Sio mtoto yule, mtoto wewe una ujauzito. Dokta ameniambia kuwa wewe una ujauzito. Bidada akasema hapana, mimi siamini. Twende kwenye hospitali kubwa tukapime. Mwana akasema sawa, twende tukapime.
Na akigundulika kama kweli ni mjamzito. Sasa unaambiwa kwamba wameenda kwenye hospitali kubwa, wamepima, bidada amedaka mimba. Sasa anakuja kumwambia mdogo wake hapa, jamaa ana furaha za kutosha ise. Akamwambia mdogo wangu, tayari nimedaka ujauzito. Ah, hongera sana dada, sasa hivi unaenda kuwa na watoto wawili. Dada akasema hapana, nimekubali ombi lako la kwenda kutoa ujauzito. Kwa hiyo huo ujauzito wako nenda kautoe. Kwa sasa huo ujauzito wangu ndio ambao utabaki. Au unasemaje? Lakini mdogo mtu akasema, dada, wewe nilikwambia nikatoe ujauzito ukaona nakataa. Kwa hiyo na mimi nimefikiria hivyo hivyo, siwezi kwenda kutoa ujauzito. Dada, sikia, huo ujauzito wangu siwezi kwenda kuutoa. Wewe unamaanisha unataka kuzaa na mume wangu? Ndio, wewe si ndio ulikuwa unanilazimisha. Sasa leo hutaki nini? Ah, mdogo wangu sikia, nilifanya mistake, naomba nenda katoe ujauzito. Kwa hiyo dada mtu eti akaanza kumwambia akatoe tena ujauzito, akamgeuka. Sasa amekuja chumbani huku dogo mtu akasema mimi sitoi ujauzito. Mwana akasema nini? Nimemwambia akatoe tena ujauzito hataki, wakati alisema anataka kutoa ujauzito nikawa namkataza. Sasa eti leo unamwambia hataki. Mwana akamfokea kishenzi akamwambia sikia, yani akatoa ujauzito akaharibu mimba yangu, siwezi kukubali. Kwa hiyo mwamba na yeye akawa amesimama bega kwa bega na bidada. Sasa leo amekalisha vikao hapa, akasema sikilizeni, ujauzito nitalea, sawa, sitaki mtu atoe ujauzito hapa. Sasa mdogo mtu akasema ndio, mimi siwezi kutoa ujauzito. Dada mtu akasema unanichezea, kwa hiyo unataka unalala na mume wangu, sikia. Sasa ugomvi ukatokea pale. Leo hii kuna mshikaji akawa ametembelea kwenye hii familia. Huyu msela anaitwa Filipo. Sasa Filipo amekuja hapa akasema, bwana, nimekuja kumuona mchumba wangu hapa. Sasa anamuuliza hapa, we Filipo, mchumba wako ni nani? Akasema ni mchumba wangu anaitwa Uju. Yaani tangia chuo amekuja takriban mwezi mzima yupo huko huko. Asikia. Kwa hiyo wewe ni mchumba wa Uju na ana ujauzito wako? Ndio, alinipigia simu mara mwisho kuwa na ujauzito. Sasa amemfuata hapa. Mshikaji anauliza wewe ni nani? Msela akasema mimi ni mpenzi wa Uju na ana ujauzito wangu. Mpenzi wa Uju, kwa hiyo aliniambia ana ujauzito. Uju akacheka sana, yani akacheka kinoma, akasema ah, sasa hapa ndio pazuri bwana. Yaani kumbe ana ujauzito wako. Dada mtu akasema ndio, ana ujauzito wake. Sasa huwezi amini, Uju akakataa. Akasema hapana, mwenye ujauzito ni huyu mshikaji Jerry ambaye ni shemeji yangu. Mwana kalaumu kishenzi, akatoa laana za kutosha. Ina maana wewe shemeji unatembea na mdogo mtu? Ah, aisee, ulaaniwe wewe. Yaani unakula dada na mtu, aisee, kweli wewe mshikaji ni mbaya. Mwisho wa siku mshikaji akasema vyovyote vile utakavyozungumza. Kisha mshikaji akatolea laana pale akasema, wewe mwanamke utanitambua Uju mimi ni nani? Sasa Uju akawa anaondoka pale. Msela akamwambia hakikisha unaitunza mimba yangu vizuri. Uju akasema sawa, naondoka hapa tu kwa ajili ya kuweka amani ndoa yenu. Kwa hiyo naondoka zangu. Basi dada mtu hakutaka hata kumsindikiza. Sasa Uju ametoka nje amekutana na huyu mshikaji ambaye ndo mpenzi wake. Mpenzi wake akasema, yani mpumbavu wewe. Kwa muda wote nilikuwa nakutumia pesa nini, kumbe una ujauzito wa mtu mwingine. Sasa leo utanitambua. Huo ujauzito utautapika. Sasa akaanza kumpa vibao. Na yeye akamrudishia akamwambia, sikia, wewe huwezi ukanipiga mimi. Oya, jamaa alianza kumtandika pale. Sasa kwa bahati mbaya kuna ajali katokea, akapiga kwenye ujauzito ICS. Sijui kama huu ujauzito utabaki. Msela anakuja anaambulia kichapo tu mshikaji pale. Kisha anamchukua bidada na mkimbiza hospitalini. Wamefika hospitalini, bidada inasemekana mimba yake imetoka. Bidada akawa analia kwa uchungu. Haiwezekani, mimba imetoka kivipi? Aliweza kulia vibaya mno. Ila mwana akamwambia, sikia, we dada yako msamee tu, maana sio yeye. Sawa, nitamsamee, lakini roho inaniuma. Kwa nini anifanyie hivyo? Maana bila dada mimi ningebaki mle, yule jamaa asingenipiga. Basi msela akawa anamwombea pale mke wake, akasema ewe, samani sana, pia naomba nisamee na dada yako pia nitamwambia akuombe msamaha. Kwa sababu amekufanyia kitendo cha kinyama ise. Unaambiwa baada ya siku chache hivi bidada ameruhusiwa. Oya, huwezi amini, damu nzito kuliko maji. Hao wawili wanasameheana. Bidada anamwambia pole sana mdogo wangu, anaanza kulia kwa uchungu pale. Laiti ningejua aise nisingekufanyia hivyo. Ndio dada, najua tu ulifanya yote hayo kwa ajili ya ndoa yako. Sawa, mimi niko sawa kwa sasa, maana daktari amesema nitazaa tena, kwa hiyo nitatafuta mwanamume mwingine na nitapata mtoto. Basi bidada analia vibaya mno. Mwisho wa siku wanakumbatiana, oya, wanarudi kama zamani. Sasa siku zikawa zinapita, mshikaji mke wake ameshajifungua na hapa amempatia supu. Oya, ni mwaka umepita sasa. Mshikaji akasema huyu mtoto tumuite nani? Bidada akasema ah, mimi naona tumuite DJ Panado. Ah, DJ Panado hapana bwana, mimi tungemuita hata Genius. Au tumuite nani? Ah, tumuite DJ Panado. Ah, sawa, ataitwa DJ Panado. Oya, mwisho wa siku filamu inafunga. Bidada ambaye alikuwa mgumba anachekwa, mwisho wa siku amepata ujauzito. Sasa hii filamu Inatufundisha mambo mengi sana wanandoa. Oya, mnaweza mkakaa hata miaka 9 mna mtoto, mkawa mnaenda kwa waganga, mnaloga, mnaita watu wachawi, kumbe hakuna mchawi ila tu Mungu anakuwa bado hajapenda. Bwana, sasa tumwangalie Wema Sepetu miaka 36 anakuja kudaka ujauzito. Miaka yote alikuwa adakagi ujauzito. Sasa hii ni fundisho, picha hii hapa. Bwana, imetufundisha sana. Kama bado hujasubscribe hii channel, subscribe hapo ili kuwa mwanafamilia. Mimi naitwa DJ Panado aka Mamba Zela Kung'ata. Bwana, tukutane kwenye comment hapo. Wewe umejifunza nini hapo? Cha.
Ondoa hofu, tunakuletea Smart Woman app ya Kiswahili ya kufuatilia mzunguko wako, kujua siku za hatari na kujilinda na aibu ya kuingia hedhi ghafla. Ingia Google Play Store sasa, search Smart Woman na udownload bure. Link ipo kwenye description mstari wa kwanza.